Watu wanateseka sana, wapo kwenye shida na tabu na mateso makubwa sana. Nilivyokuwa na tafsiri ndoto niliona ni kama vitu vya kawaida sana, lakini nikaja kujua ndoto zimebeba siri kubwa sana na zimebeba uhalisia mkubwa sana kwenye maisha ya watu. Dada mmoja nikiwa kutoka mbali sana Dar es Salaam akawa ananiambia kuhusu habari ya aliota ndoto akamwona nyoka mkubwa sana mweusi akawa anatoka kwenye ua. Alivyokuwa anatoka kwenye ua, yule nyoka akawa anapanda kutoka kule kwenye ua anakuja mpaka kwenye simenti, akaingia chumbani, akapanda yule nyoka akaenda kwenye kitanda wanacholala yeye na mume wake. Yule nyoka akakaa pale juu ya kile kitanda, na nikaja kujua madhara ya kupuuza ndoto ni makubwa sana kuliko uhalisia. Watu wengi wanapuuza sana ndoto, wanachukulia kawaida, lakini ndoto zina madhara makubwa sana. Yule dada alipoona yule nyoka amepanda yuko juu ya kitanda anacholala yeye na mume wake, akawa amechukulia kawaida. Huwezi amini, nyoka yule alipokuwa amepanda pale, kumbe kuna roho alikuwa ameiacha pale kwenye kile kitanda. Baada ya hapo akashangaa ndoa imeanza kusumbua. Alikuwa na mume wake mwenye fedha, mwenye maisha, wamefanya maendeleo makubwa mengi, lakini akashangaa moyo umeondoka kwake tena, moyo wa kumpenda haupo tena kwake. Lakini akaona kuna taratibu zimekuja, wanataka kumfukuza pale na watoto. Wakati wamehangaika zile mali wakitafuta pamoja, wamehangaika wakistruggle hapa na pale wakitafuta zile mali kwa pamoja. Lakini yule nyoka alipopanda pale kwenye kile kitanda akaacha sumu ya kuseparate ile ndoa, kutawanyisha ile ndoa. Sasa tusichukulie kawaida tunapoona ndoto. Tunapoona ndoto zimebeba ukweli wa kesho yako, zimebeba ukweli wa kesho yake. Sasa watu wanapuuza na wanajikuta wapo kwenye wakati mgumu. Yule dada akawa anapitia wakati mgumu, yule kibaba akaamua kuoa na mke mwingine, akachukua mali alizotafuta na yule mama, akaandikisha kwa yule mama hawala. Yule hawala akamwandikishia zile mali, akaandikisha zile mali zote, akamwandikishia yule hawala. Ona nguvu ya giza inavyofanya kupitia ndoto. Alipoona ile nyoka, kumbe alikuwa anatakiwa akimbilie kwa watumishi wa Mungu wamsaidie maombi ili awe salama, lakini akachukulia kawaida, madhara yake ni hayo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, dini yako haitakusaidia. Dini kama dini haiwezi kukusaidia. Anaweza kukusaidia ni Yesu Kristo. Akiingilia ndoa yako inaweza kuwa salama. Lakini ukichukulia kawaida ukaona ota ndoto unapuuzia, watumishi wa Mungu wanasema unapuuzia, unaweza ukajikuta unaingia kwenye wakati mgumu sana. Mimi niseme Mungu wa mbinguni akubariki. Mimi naitwa Pastor Nyundo, lakini pia ninabarikiwa na wewe unaoendelea kunifuatilia YouTube na unaendelea kusubscribe na kulike na comment. Mimi niseme Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia na kusupporti kwa kusubscribe na kulike na comment. Lakini pia niseme kwa yule ambaye unasikia na kuguswa kushiriki baraka hizi pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Nyundo. Tuna mambo mengi ya kufanya, tunatamani tufanye vitu vingi, lakini unasikia kwa nini nisifanye kwa sehemu ya sadaka yangu ambayo naisikia moyoni mwangu. Na namba hizi tunaweza tukazitoa kwa ajili ya kusapoti huduma ya ni 07 56 8 003 07 56 56 8 003. Namba hizi ni kwa ajili ya ushauri, lakini pia unaweza ukapiga kwa ajili ya maombi, unaweza ukapiga kwa ajili ya huduma mbalimbali za kiroho, lakini pia unaweza ukasapoti kwa sadaka yako ambayo inaguswa na jina litakuja Oriva Mgeyekwa, na sadaka yako itakuwa imefika mahali sahihi kabisa. God bless you, endelea kutufuatilia.